Lakini nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo huyu mtu alikuwa hatari sana, na sio tu yeye, lakini watu wanayekutakia mabaya kwenye maisha yako ni watu hatari sana, ni watu hatari sana. Hata kama hawana uchawi ule unaitwa uchawi wa ulogi, wanaweza kuwa na uchawi wa maneno, matamshi, wakawa wanatamka, tutamwona hatafanikiwa, hataolewa, hataoa. Huo pia ni uchawi. Bwana asifiwe. Usije ukacheka na watu. Sikiliza, mtu akikwambia hautaolewa, mjibu pale pale, mwambie nitaolewa. Sio unasema kwa sababu anayesema ni mama unanyamaza. Huo ni uchawi. Mtu akikwambia huyu mwanao hatafanikiwa, mwambie pale pale, huyu mwanangu atafanikiwa. Pale pale, titi for tati. Mtu akikwambia hautafaulu, mjibu. Unajua watu wengi hawajui hiyo kanuni. Yesu aliambiwa na wale watesi wake kumwambia hivi, ama una pepo. Yesu hakunyamaza. Eti aseme kwa sababu sina mapepo na nyamaza, akawaambia sina pepo. Umeelewa hiyo? Sio watu wanakusema kwa maneno ya kukulaani alafu wewe unasema namwachia Mungu. Unatamka kinyume na lile neno ili siwe na nguvu kwenye maisha yako. Kwa sababu wanapolitamka hivyo wameshalinuizia. Wanapolitamka hivyo wanalifuatilia kwamba tulisema hataolewa, sasa tufanye nini ili asiolewe? Tulisema hataoa, tufanye nini ili asioe? Tulisema hatafanikiwa, tufanye nini? Wanafuatilia zile kauli zao kupata kitu kinachoitwa uthibitisho au confirmation. Kwamba mimi nilisema yule hataolewa na bado anazunguka. Mimi nilisema yule hataoa, si mnamuona yule haolewi. Na unapozidi kuendelea unachanganyikiwa, unajikuta unaongeza kuwa na tabia mbaya, hatimaye uolewi kweli. Lakini kwa sababu kuna mtu alikutamkia. Umeelewa? Msifanye mzaha. Watu wanakuona ulipoanza kale kaduka kadogo, wamekuona. Sasa hivi kaduka kanakuwa, wanaona. Umenunua kagari, wameona. Unajenga kajumba, wanaona. Unanunua sijui kapikipiki, sijui unaelewa kinachosemwa. Maandiko yanasema Balaki akaona na kusikia yote ambayo Waisraeli wamewatenda Waamori. Hapo ndipo chuki ilipoanzia. Usionyeshe kila kitu watu usiowajua. Sio kila mtu unamwonyesha hii gari yangu, huyu mke wangu, hawa watoto wangu, unajua mwanangu ni genius kule shuleni. No. Hapo ndipo wanapoanzia uovu wao. Hapo ndipo wanapoanzia ubaya wao. Maandiko yanasema Balaki alisikia. Kuna vitu vingine vifanyeni kwa vificho. Ni vya kwenu kama sio vyenu. Unavimiliki kama uvimiliki, kwa sababu wachawi ndio wanaanziaga hapo. Wanasema huyu binti alianza na duka moja, sasa ana mawili. Alianza na moja, sasa ana manne. Alianza na moja, sasa ana 10. Huyu kijana yani, unajua kuna watu walikuwa wananiambia mimi, wewe mchungaji nini wewe? Wewe ulikuja hapo kwa unauza mikate, sijui na nini? Unaona sasa hiyo spirit. Kwani kuuza mikate dhambi? Kwani kosa? Unajifanya mjanja. Sasa hiyo ni spirit ya wivu. Alafu watu wengine wanakufanya mpaka unajisikia vibaya. Wanasema, "Yesu tunakujua wewe. Wewe nini bwana?" Najua juaje? Hiyo mikate mlikuwa naitoa mlikuwa mnajua wapi? Je, mngejua ngombe mlikuwa nagonga na kokoto? Singekuwa nogo hapa. Sasa wanajua ulipoanzia, na ndio chuki, vinyongo, husuda zinaanzia hapo. Unajua maana ya kulani? Kulani ni kutamka matamshi yatakayosababisha unayemtamkia asifanikiwe. Ndio uchawi huo. Na ndio wachawi wanaofanya. Anapokulani anasema maduka yake yote yafe. Anapokulani anasema watoto wake waumie. Anapokulani anasema watoto wake wasiwe na akili. Sikiliza, kama mwanao alikuwa na akili shuleni, alafu baadaye ghafla unagundua ameanza kupoteza akili, ujue tayari kuna watu wameshamlaani.